TBC, karibu katika dondoo za magazeti. Kwa muktasari uone vichwa vya habari vya magazeti ya leo vimeandika nini siku ya Jumamosi ya Julai 9. Nikianza mkononi hapa na gazeti la Daily News, habari kubwa ambayo vile vile imeweza kuchomoza katika magazeti mengine ambayo yapo hii leo ni kuhusiana na Tanzania kuto saini mkataba wa EPA. Hiyo ndio habari kubwa hapa katika gazeti la Daily News ambayo imepewa uzito. Habari nyingine ambayo inapatikana katika gazeti hili la Daily News ni kuhusiana na kufutwa kwa taasisi ambazo hazifanyi kazi. Ili ni agizo la Waziri wa Katiba na Sheria Harrison Mwakyembe akitaka RITA kufuta bodi ambazo hazina uhai. Habari nyingine ni hii ya kusitishwa kwa uvunaji wa miti. Hili ni agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambalo alilitoa hapo jana. Tukiangazia magazeti mengine, gazeti la Habari Leo, habari kubwa ikiandika wanne wa familia moja wafa moto, walifungiwa ndani na dada, kibatari kikawalipukia. Mama yao mzazi alikuwa amekwenda shambani. Wengine wanne wapoteza maisha ajali ya gari. Habari hii ikiendelea zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine, Clouds watakiwa kuomba radhi mahojiano na shoga. Hapa kuna habari, picha inaonyesha Rais mstaafu Jakaya Kikwete akizungumza na mwananchi aliyebuni gari lake Jacob Lewis ambalo limeibua gumzo wakati mstaafu huyo alipotembelea banda la shirika la huduma la kuhudumia viwanda vidogo SIDO katika viwanja vya Mwalimu Nyerere kwenye maonyesho ya 40 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam. Habari nyingine ambayo imepewa uzito ni waziri mkuu azuia uvunaji wa miti, wamiliki wa viwanda vya mbao watakiwa kutulia, tathmini ya vibali vya uvunaji wa miti kufanyika. Gazeti la Raia Tanzania likiandika ukiukwaji maagizo ya Ikulu, waziri adaiwa kukacha majukumu bandarini. Habari inayo ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani. Ujenzi bomba la mafuta Januari. Huu ni ujenzi wa bomba la mafuta asili kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga umepangwa kuanza Januari mwakani. Habari nyingine, CUF yasema kuna watu wanatuvurugia wanaojivisha kofia zimeandikwa profesa kwanza chama baadaye. Haya, gazeti la Jambo Leo likiandika Magufuli apanga safu mpya ya CCM kiaina. Habari hiyo ikiambatana na katuni ikisema watanielewa tu. Deshi deshi uteuzi wake watesa madisi na wakurugenzi. Katika gazeti la Uhuru lenyewe likiandika Mtanzania wa Kenya akifuatilia ng'ombe, taasisi 500 kufutwa, zipo za kidini na zile za kisiasa. Watoto wanne wateketea kwa moto, habari hii ikiandikwa katika gazeti hili la Uhuru. Lakini waziri mkuu wa India kutua Dar es Salaam hii leo. Gazeti la Nipashe lenyewe likiandika waziri wa JK amwangukia Magufuli, amtaka apunguze kibano. Sababu 14 za kushamiri michepuko daa za tajwa, ndivyo anavyoandika gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mtanzania likiandika madedi wapya waibua mjadala, na habari ya watoto wanne kuteketea kwa moto dada yao akiwa kasino. Ni watoto wanne wenye umri kati ya miaka 7 na 11 wamefariki dunia baada ya kuteketea kwa moto wakiwa wamefungiwa ndani na dada yao ambaye alikwenda kasino. Tukio hilo limetokea Julai 7 usiku katika mtaa wa Nyerere, mji mdogo wa Kibaigwa uliopo wilayani Kongwa. Ndivyo wanavyoandika gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Champion mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani likiandika beki TP Mazembe aliyetua Simba na mjua vizuri ngoma Simba tulieni. Ndivyo wanavyoandika gazeti hili la Champion. Ukichelewa mazoezini Azam utakatwa laki, unakatwa laki. Haya, kurasa za nyuma likiandika fainali za Euro 2016 rekodi zinaibeba Ufaransa.
Ndivyo anavyoandika gazeti hili la Champion. Gazeti la Bingwa nalo mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani likiandika Yanga wajanja hatari, wajua ndege wawili waua ndege wawili kwa jiwe moja, Azam Simba kuisoma namba, Jose Omog ashindwe mwenyewe Simba, Evra waonya wachezaji wenzake, lakini Wenger mpandia dau Draxler wa Ujerumani. Kurasa za nyuma gazeti hili likiandika jeuri ya fedha, Chelsea Man United za pimana ubavu kwa fedha, kipigo cha Ufaransa cha msononesha Niuva. Ndivyo navyoandika gazeti hili la Bingwa. Lakini gazeti la Mtanzania lenyewe likiandika Yanga ya iwinda Medeama da na fainali za Euro, likiandika katika gazeti hili la Mtanzania. Lakini hapa kuna katuni ya Wakudata ikisema kila mwanaume mwenye mafanikio kuna mwanamke nyuma. Mwenzi anamjibu ndio maana nataka kuwa wake 10. Anasema kwa nini? Anasema ili nifanikiwe mara 10. Haya ndio majibu ya Kudata katika kikaragosi hiki cha Mtanzania. Gazeti la Nipashe lenye likiandika Jerry Muro aichimba mkwara TFF, Yanga full nondo maandalizi Afrika. Kocha Pluijm anataka wachezaji wake wacheze kwa kasi dhidi ya Medeama. Gazeti la Uhuru kurasa zake za michezo, habari kubwa ya Jerry Muro aivimbia TFF, adai haina mamlaka ya kumfungia. Haya, kichuya rasmi Simba, gazeti hilo la Uhuru katika kurasa zake za nyuma. Gazeti la Jambo Leo likiandika Magufuli amtumbua bosi TFF. Hii ni pangua ya viongozi inayofanywa na Rais John Magufuli imemkumba makamu rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia aliyekuwa mkurugenzi katika halmashauri ya Bukoba mjini mkoani Kagera. Ufaransa Ureno vita fainali Euro, TFF yachekelea adhabu ya Muro. Gazeti la Raia Tanzania likiandika na habari kubwa ni ya Jerry Muro, lakini wanaofanya majaribio waongezeka Azam. Tukamilishe basi na gazeti hili la Habari Leo. Habari kubwa ni ya Jerry Muro, lakini Yanga kuwakosa nyota watatu.